Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wetu wapendwa wa kipindi hichi maalum, kipindi cha historia ya mpira katika Mombasa ama pwani nzima kwa jumla. Watu wa Mombasa tulikuwa tukijivunia historia kutoka kwa wazee wetu, historia ambazo tulizozipata kwa nukuu zao za maneno, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, siwezi kusema ni nzuri, ni bahati mbaya, ni kwamba hazikunukuliwa katika vitabu. Ndio sababu tukaja na fikra ya kuandika kitabu, na leo tumebahatika kumpata mmoja katika vijana wetu wa mjini Mombasa ambaye si mwingine bali ni Coach Sheikh Twahir. Sheikh Twahir alivuma sana katika vichwa vya habari wakati alipokuwa akiwa ni mkufunzi wa timu ya Mombasa Wanderers, na Mombasa Wanderers wakati ya fora sana kwa kutingisha timu kubwa kubwa katika ligi kuu ya Kenya. Kwa hivyo kumpata Sheikh Twahir leo tuna furaha sana kwa sababu tutanukuu kutoka kwenye ulimi wake yeye mwenyewe. Sheikh Twahir, karibu sana. Naomba ujitambulishe kwa wasikilizaji wetu, jina lako kamili, mwaka uliozaliwa, mtaa uliozaliwa, na utueleze katika udogoni mwako timu lazima mambo ya mpira ulianza na timu za vichochoroni, ukapanda daraja kidogo, mkaungana ungana, ukajiungaunga na hatimaye kufikia katika wakati wa kuingia katika ligi. Sasa ukifikia hapo, basi tutakuwa na mengine ya kukuuliza. Shukran, karibu sana.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Twahir Muhammad Muhyid-Din, ni mzaliwa hapa Mombasa, mtaa wa Mkanyageni Old Town. Tumepakana na mitaa mingine kama Mji wa Kale, Kuze na Kibokoni hapo. Nimezaliwa tarehe mwezi wa Juni mwaka 59, na kama ulivyosema tulianzia hapo hapo kucheza vichochoroni vichochoroni, hata tulikuwa tukipata majeraha mara nyingi sana, nimetoka vidole, nimepasuka kichwa, lakini nilikuwa na lengo. Mwenyezi Mungu alituwezesha kuanza kama kawaida, kama watu wengi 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 sana walivyoanza vichochoroni. Kwa hivyo tulianzia huko mtaa wa Mkanyageni, tukawa na timu yetu ikiitwa Santiago. Tuliungana sisi na Kuze, tukaanza kucheza tangu tukiwa wadogo sana. Mwaka nakumbuka, lakini mimi tangu mwaka 74, 70 au tuseme 72 nilianza mwenyewe kwenda library kusoma. Kawa nimefurahishwa sana na kusoma hiyo mambo ya mpira. Na wakati huo kulikuwa na nyumba moja Mkanyageni ya mzee wetu ambaye ndio ilikuwa na TV pekee. Kwa kila weekend tukienda tukiangalia mpira huko wa Kiingereza au wengine kitwa Football Made in Germany, na tukaenda kila weekend tukiangalia. Nakumbuka mtaani kwetu kulikuwa na TV kwenye nyumba mbili tu, miaka 70 mwanzo mwanzo huko. Kwa hivyo tulikuwa tukicheza mitaa mechi mara kwa mara, tukicheza na Kibokoni, timu zikiitwa Wizards nyingi sana pande za, tukialikana alikana, tukienda tukicheza uwanja wa Mwenge pale ambao sasa ni uwanja wa Serani. Tuliendelea kuanzia miaka ya 70 kama 74 hadi 78. Wakati nina umri mdogo sana, miaka 19, lakini timu yetu ya mtaani kubwa ambayo ilikuwa ikishiriki katika ligi za mkoa Mombasa, nikaitwa nijaribu. Baada ya kuwa nimefanya vizuri na timu yetu ya mtaani, niliitwa ili kushikilia timu yetu ile kubwa. Ilikuwa na watu wakubwa wakubwa kunishinda kiumri, lakini kwa bahati mzuri naweza kusema walinipokea vizuri.
na kushirikiana na mimi na kunisikiliza. Ikawa nakumbuka mechi yangu ya kwanza kucheza ligi ambayo ni ya mpango, tulicheza na mahasimu wetu wa jadi wakiitwa Ngome, na nakumbuka walikuwa na wachezaji kina Mohamed Lai, kina Tobi, kina nani, wengi wengi tulikuwa nao, tulicheza dhidi yao, na nakumbuka tuliwafunga 2-1. Mimi nikiwa na vijana wadogo wadogo sana. Sasa nikaendelea mpaka mwaka kama 81 tukaamua tuanzishe timu ya chipukizi wa chini ya umri wa miaka 17. Tukaanza tukaingia katika daraja la 4, tukaendelea nayo timu hiyo mwaka 81. Mwaka 82 ikawa timu yetu kubwa ile iliamua kustaafisha wachezaji wengi sana ile timu yao kubwa. Tukachukulia kama vijana 6 hivi wa timu ya B ili kuungana na ile timu kubwa. Ndio hapo mwaka 82 tukaanza sasa kucheza ligi ile ya kubwa ya juu. Wachezaji wetu wadogo tukamaliza nafikiri namba 1 au namba 2 katika ligi ile ya daraja la kwanza mkoa wa Pwani. Ikawa tunapanda panda kila msimu. 83 tulipanda Mombasa, tukaingia daraja la pili la kitaifa, yani National League Division 2 mwaka 84. Mwaka 84 na tukapanda tena hadi ligi kuu ya Kenya mwaka 85 tukiwa wadogo sana. Tulicheza na tukamaliza wa mwisho. Wakati ule, wakati unashuka unacheza mini league mwaka 86 nakumbuka tuliwafunga Faisal finali, tukarudi tena juu, tukabaki Premier League, tukacheza mwaka mmoja tukashuka kwa sababu ya umri wetu ulikuwa mdogo sana, ulikuwa haufai kucheza pale, lakini wasimamizi wetu walikuwa ni ndugu zetu wenyewe, ikawa wanatuhimiza tutuhimiza. 87 tuliteremka daraja na tukashinda tena ligi ya mkoa wa Mombasa, tukarudi tena Premier League 88. Basi kuanzia hapo mwaka 89 Mohamed Heri, mzee Mohamed Heri alinichukua. Tuliwahi kufanya kazi pamoja mwaka 86 akija Wanderers, tukashirikiana, akaona uwezo wangu alhamdulillah, akaomba sana wale wasimamizi wa timu yetu ya Wanderers wanipeleke nje kusoma, na nikabahatika kwenda Brazil nikasoma, nikarudi mwaka 88 ndio hiyo tukacheza Premier League. Mwaka 89 akanichukua yeye alipokuwa kocha mkuu wa Harambee Stars, akanichukua kumsaidia katika kunoa timu yetu ya taifa, na alhamdulillah tukafanikiwa sisi ikiwa ni makocha wazalendo wa kwanza, yani wa Kenya wa kwanza kufanikiwa kwenda kombe la mataifa ya Afrika mwaka 90 kule Algeria. Kuanzia mwaka 90 nikaenda zangu, nikaitwa bara kule, nikacoach timu kadhaa kadhaa, zaidi ya miaka naweza kusema 20 nilibaki bara. Yaani katikati hapo nilirudi kuja kusaidia timu ya Alaskan ya Malindi mwaka mmoja, na mara nyingine pia Bandari mwaka 98 nafikiri kama sijakosea, au mwaka 97 niliitwa kuja kusaidia Bandari na rafiki yangu alikuwa team manager wa Harambee Stars Bwana Edward Oduor. Wakati huo alikuwa katika hatari ya kuteremshwa. Alhamdulillah, nilipokuja nikasaidia timu ikabaki kwenye ligi, nikarudi zangu bara mpaka mwaka 2011 hivi ndio nikarudi Mombasa kuanzisha timu ndogo yetu ikiitwa Coast United pamoja kina Jamal Bayusuf na Yahya, coach Yahya, tukafanikiwa na timu hiyo ndogo, tukaanza na watoto wa shule tu, lakini ndani ya miaka 3 tulikuwa tushapanda daraja hadi daraja la pili la Super League. Kwa hivyo nikawacha, nikakuja kusaidia tena Bandari, kumsaidia rafiki yangu Richard Shedu ambaye alikuwa amepewa, naweza sema ultimatum kwamba timu ikiwa haitopanda timu itavunjwa. Sasa nikawacha Coast United na kuenda kushirikiana na Shedu mwaka 2012, tukawahi kushinda ligi ya hiyo Super League Division 2. Wakati huo Bandari ilikuwa ikipanda ikiteremsha ikiteremsha, hiyo daraja la pili tukarudi tena juu mwaka 2013. Bahati mbaya Shedu akagonjeka, nikapewa mimi timu, nikachora mpango, hizi zinaitwa strategic plan ya miaka 5. Timu Bandari ndio hiyo kuanzia 2013 hadi sasa imebaki kwenye Premier League, na mimi ndiye kocha wa kwanza wa nyumbani kufanya Bandari ishinde makombe yake ya kimataifa mawili ya kitaifa. Tulishinda Moi Golden mwaka 2015, mwaka 2016 tukashinda Super Cup, tukishindana baina mshindi wa kombe la Moi Golden na ligi, tukawafunga Gor Mahia hapa. Na ndio nimecoach timu nyingi kina Ulinzi, hata ni nyingi, nikitaja itachukua muda mrefu. Kwa hivyo nilifanikiwa pia mara ya pili kwenda kombe la mataifa ya Afrika pamoja na Ghost Mulee mwaka 2004. Kwa hivyo kwa ufupi, historia yangu ndio hiyo, ni ndefu sana, lakini kulingana na wakati na kuhifadhi wakati nafikiri itatoshea hapo. Asante, shukran.
Tunasema shukran sana kwako Coach Sheikh Twahiru kwa kutupa historia yako ya kuinukia kwako na juhudi ambazo ulizokuwa nazo, na kwa hakika sisi tunajivunia kuwa na kocha kama wewe kwa sababu nyingi. Mojawapo ni kwamba ni mtoto wa mjini hapa, na ni katika tutasema kwa sababu kijumuiya tutasema ni mtoto wetu umeinukia hapa. Kwa hivyo tuna kitu cha kujivunia kwako wewe, na tunakushukuru kwa kutupa historia yako, mbali na kwamba tukikujua jina tu na tukikujua sura zako, leo umetufunulia ukurasa mpya kutueleza kihistoria, hasa safari yako katika mambo ya mpira. Tunakushukuru sana kwa hilo. Sheikh Twahiru, tunaona pia fursa ambayo iliyotokea kutoka kwa wazo zuri sana la kocha Muhammad Kheri, kwa jinsi alivyokuona na alivyoona zile juhudi zako unavyozifanya, na akatoa pendekezo kwamba upewe nafasi ya kutoka nje kwenda kusomea. Kwa hakika hili ni jambo la msingi sana na ni jambo ambalo limedhihirisha kwamba ulikuwa una talent fulani ambayo ilikuwa yahitaji kufanyiwa kazi, na hili ni jambo zuri katika jamii. Jinsi mnapoona mtu kijana anainukia, basi anatakaniwa watu waanze kumfikiria vipi atakuja kusaidia jamii. Safari uliopata ukasafiri ukaenda Brazil, ni fursa nzuri sana na umeitumia fursa hiyo vizuri, kwa sababu tuna hakika kwamba yale uliokwenda ukayaona huko, ulikuja ukaya implement, ukayatendea kazi, na imedhihirika kwetu sote kwamba ulikuwa ni kijana ambaye serious, ulikuwa hufanyi mchezo na yale ambayo uliokuwa unayafuatilia. Shukran sana kwa hayo Sheikh Twahiru.
Tafadhali hebu tueleze experience yako ulipokwenda Brazil, hususan kukutana na wachezaji wakubwa wakubwa. Kama ambavyo ulivyotutumia picha hizi, tunaona kwamba ulipata nafasi ya kutrain pamoja na kina Zico, kina Jorginho na wengineo, na kina Bobby Charlton ukawaona vile vile. Kwa hivyo haya yote unahisi vipi katika maisha yako ya coaching baadaye, baada ya kwenda kule Brazil ukahudhuria madarasa yao na ukachukua course, kisha baadaye kurudi hapa nyumbani na watu wenyewe uliowaona, kwa sababu ni watu tulikuwa tunawaona kwenye TV sisi, lakini wewe ulikuwa nao hasa. Kwa hivyo ulilionaje jambo hilo kupata fursa kama hiyo? Tafadhali Coach Twahir, tuangazie hapo.
Naam, hizo picha ya kwanza hiyo ambayo nilituma, utaona tulikuwa pamoja na kina Zico na Jorginho, walikuwa timu yao Flamengo, ndio timu ambao tulikuwa tukienda tukiangalia mazoezi yao mara kwa mara kila wiki. Nilikaa Brazil wiki sita, samahani, wiki sita, na kila wiki tulikuwa tukienda kuona mechi za Premier League zao. Kwa hivyo utaona hiyo ni baada ya kuwa tulifanya mazoezi nao ya mahali park kubwa sana, na timu yao ilikuwa ni wachezaji kama kina Bebeto, hawa alikuwa mdogo, alikuwa miaka 19, na wengi ambao walikuwa wanachezea timu ya Brazil, kina Aldair, kina Edinho, wote wa miaka hizo. Na pia Brazil aliwahi kuja, aliletwa klasini Zico, tukamhojihoji maswali pamoja na kina na mzee yule Mario Zagallo, kauliza maswali muhimu, tukiuliza walifanyaje baada ya kuwa wameshinda haya makombe ya dunia mara tatu baada ya 1962 wakaenda kucheza 1966 England, hawakufanikiwa na waliumizwa sana. Kama mtakumbuka, Pele hakuwahi kumalizia michezo mingine sababu kupigwa pigwa sana. Ndo 1970 baada ya kurudi wakarekebisha, wakachukua tena ubingwa mara ya tatu. Sasa tukauliza walifanyaje, ndo wakatueleza kwamba waliona kwa upungufu wa mpira wao ni nguvu, kwa hawana nguvu na miili ambayo mikakamavu, yani wanacheza na watu wakubwa wakubwa wa Europa. Sasa wakirudi huku nyumbani wakaanza kuhusisha mambo ya kisayansi katika mazoezi yao. Hata walitupeleka katika hivyo vyuo vikuu ambavyo walikuwa wakifanya utafiti na kubuniwa mazoezi ambayo yatawasaidia 1970. Ndio Mario Zagallo alikuwa akituambia. So walifanya mazoezi ya physical, ndio utakuta 1970 walikuwa imara kabisa, ni kihali zote, kimaarifa, kiufundi, kinguvu. Ndo yakaanza sasa mambo ya sayansi kutiliwa mkazo. Yalikuwa kwenye mambo ya riadha, Warusi sana wakitegemea sana mambo ya sayansi. Ndio kama miaka ya zamani Warusi walikuwa juu sana kwa mambo ya riadha, Olympic wapi. Brazil nao wakashtuka, wakaona nguvu ndio walikuwa wamekosa, wakajaribu sana kwa upande wao na wakawafanikiwa. Na tulikutana na wachezaji maarufu sana wakati huo, kina Romario na wengineo. Sasa hiyo ndio ilikuwa kukaa kwangu Brazil na kusoma na kuona mambo ambayo yalisaidia sana katika maisha yangu ya kikochi. Na Hapo Uganda mwaka hiyo ya Brazil ilikuwa mwaka 1987. Alafu mwaka 1995 tulikuwa Uganda kwa kozi ikiitwa Elite African Coaches Course, na mwalimu wetu alikuwa huyu Bobby Charlton. Pia walitueleza habari nyingi za mpira wa kimataifa, England, matayarisho yao 1966 World Cup ambao wamecheza. Pia tukapata maarifa mengi sana. Lakini kitu kimoja kizuri ni kwamba yule kina Zico, kina Jorginho, Bebeto hawa, huyu mwenyewe mzee Bobby Charlton walikuwa ni watu yani ni down to earth. Huwezi sema yani ni wasifika wa dunia, wa duniani hawa. Ni watu very humble, si kama watu wetu. Unaona mtu akipata jina kidogo tu kichwa kichafura huko, pate wadhifa wowote ni kichwa cha fura. Hawa ni watu wakubwa kimpira duniani na wako yani ni chini kabisa, ni ile akhlaki yao nzuri sana. Kwa hivyo nimejifunza pia kwa upande huo, ni mojawapo wa vigezo va wewe yani ujitengenezee nafasi yako mbele ya jamii, ni kwa uwe humble, uwe down to earth, vitu kama hizo. Naam. Kiendelea na mwaka 2010 baada ya mashindano ya kombe la dunia ya South Africa, miezi mitatu baadaye tulipambana, tulikutana na coach wa Spain ambaye ameshinda World Cup akiitwa Del Bosque. Ilikuwa upande wa Misri kule tulikwenda. Wa kila baada ya miezi mitatu baada ya mashindano makubwa yoyote wa kunafanywa semina ya kutathmini mbinu au mambo mapya ambayo yamefanyika na mustakbali wa mpira vile utakavyokuwa kutokana na utafiti na tathmini ambayo yanafanywa mashindano hayo kama World Cup, kama mashindano ya AFCON, UEFA hizi club, Euro nini zote. Wa kila miezi mitatu baadaye kunafanywa hizi mawarsha kuangaliwa mbinu au maarifa, kitu chochote kipya cha ambacho utaweza kutabiri mpira wa miaka mingine mitano ijayo au 10. Kwa hivyo mambo ya mpira sio mchezo watu vile wanaona bwana. Mpira ni bahari kubwa, na usomi unatakikana uwepo ndani ndio utafanikiwa. Nafikiri ni hayo kwa upande hayo mapicha na nini. Shukran sana.
Naam, kwa experience ambayo uliopitia katika maisha yako na kusomea mambo ya coaching, unaweza ukalinganisha vipi ile coaching ambayo iliyokuwa katika fahamu zako kabla hujasafiri kutoka nje ulipokuwa ni local coach, na kule kutoka nje ukienda ukaona ulimwengu wa coaching, hususan kuonana na wachezaji wakubwa wakubwa na ukapata experience katika mafunzo yako, unaweza kutuelezaje kuhusu sifa za kocha mzuri? Kocha mzuri anatakaniwa awe na sifa aina gani?
Naam, samahani kwa naongeza mkutano wetu na yule Del Bosque kule Cairo, tulimhoji juu ya matayarisho ya Spain siku ya fainali dhidi ya wale Holland, ndo akatupa mwelekeo na pia umenisaidia naweza kusema katika ukufunzi wangu, sababu ilikuwa ni maarifa muhimu sana. Alituambia walifanya na matayarisho vile ilivyokuwa ile fainali, siku ya fainali, tukapata picha nzuri ambayo mimi naweza kusema mpaka leo naitumia na inanisaidia na pia nishawahi na inaendelea kuwasaidia wale makocha ambao tunawafunza katika hizi kozi zetu,